Kwenye mambo ambayo yatasukuma.
Makofi, makofi. Tulize.
Yaani mwenyekiti anachomaanisha msipige makofi, tulieni.
Dakika zangu naamini umezisimamisha. Sianzi mpaka watulie. Haya. Nashukuru ndugu zangu. Mambo ambayo yanasukuma kuwaomba ridhaa ya ubunge kwenye jimbo la Makambako ni kama ifuatavyo. Kwenye barabara, Makambako ndio habu ya nyanda za juu kusini. Kwenye barabara inayoanzia roundabout kwenda Njombe mpaka Songea, hii barabara ni nyembamba na ninyi wenyewe mnaona kila siku zinatokea ajali. Na yupo mtu mmoja hapa ameuliza swali la kuomba hata matuta tu, yaani matuta mpaka tunasubiri siku ya kuomba kura ndio yafikiriwe. Ni lazima tujue tuna wajibu wa kuhudumia wananchi wetu. Kwenye hii barabara wala hakuna sababu ya msingi ya kutoka roundabout pale hata kufika tu pale halmashauri kuweka njia nne, angalau mji huu uwe wa kisasa. Lakini ukienda kwenye hiyo barabara kubwa inayotoka Igawa pale iliyojengwa mpaka na Strabag mpaka Mikumi, hiyo barabara tunaposema kuwa pana hatumaanishi kuwa pana tu. Hiyo barabara yote kuanzia hapo mpaka Mikumi ni pana sana, ni kama njia nne kwa mbili. Tunachosema ukienda Mafinga zimewekwa laini huku chini mbili mbili, malori yanaingia pembeni, yanapaki pembeni. Ninyi wote ni mashahidi. Sasa hivi ukifika hapo mzani haupiti, malori yamejaa kwa sababu barabara imefanya nini? Imebana. Wote tulikuwa tunajua patakuwa na mzani. Mafinga wameweka kuna mzani, Igawa pamewekwa pana mzani. Mnajua tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba kila mtu kwenye eneo lake hushiriki vikao wakati miradi inakuja, na ninyi mlikuwa na mwakilishi aliyoshiriki kikao, kwake akikuwa kipaumbele. Kipaumbele ilikuwa tu barabara itanuliwe. Itanuliwaje? Huu ni mji, lazima ufanane na maendeleo tunayoyakusudia ya miaka mingi ijayo. Leo tunaanza kufikiria tena kujenga barabara nyingine pale pembeni wakati mradi umepita miaka miwili. Sio sawa. Kwenye upande wa barabara za mitaa, Mwembetogwa kuna barabara za mitaa ambazo zinatakiwa kuendelea kuboreshwa. Lakini ndugu zangu, kwenye upande wa afya, serikali iliweka utaratibu kila tawi, kila mtaa na kila kijiji kuwa na zahanati. Hapa Mwembetogwa ni katikati kabisa ya Makambako. Ni lazima tutengeneze mfumo. Sio lazima tuwe na zahanati kila mtaa kwa sababu mitaa iko karibu karibu. Tujenge zahanati nzuri iliyoboreshwa yenye huduma ya mama na mtoto, ili pale pawe na uhakika wa watu kupafikia. Swala la ardhi kwenye serikali hii hakuna kukosa ardhi kwa sababu ardhi yote ni ya serikali. Ukisema serikali eti imekosa ardhi ni kujitengenezea mazingira ya kunyima fursa kwa wananchi ambao wamekupa dhamana. Lakini kwa wazee hapa kwenye afya, wazee wametumikia hii nchi, ni lazima tujue tuna wajibu wa kuwahudumia wazee hawa. Wanahitaji tu kitu kidogo kinaitwa bima. Jimbo la Makambako lina wazee kama 610 na kidogo. Niwahakikishie tutawapa bima ili vijana nyinyi muhangaike kuchonga laini za maisha, wazee wakipata changamoto watibiwe, wapewe na dawa. Lakini kwenye upande wa maji, mradi wa maji, hii miradi imetangazwa mwaka 2022. Leo ni mwaka 2025. Miaka mingapi? Mitatu. Mradi uko asilimia 35. Kama miaka mitatu umejengwa asilimia 35, miezi 6 iliyobakia tutamaliza huo mradi asilimia 65. Tatizo nini? Mwakilishi. Manake mnaambiwa haya mambo kwa sababu walioanza na sisi wanakunywa maji. Sisi tumekosa nini eti tupewe mtu mwenye miradi mingi? Manake tuna tatizo hapa la mtu anayetakiwa kusimamia fedha ya wananchi. Si ndio mwakilishi wetu? Si ndio tumempa dhamana? Tunataka nini? Ndugu zangu, kwenye upande wa soko, masoko, soko na stendi, ngoja niwaambie, hii miradi ni miradi ya tactic ambayo imewekwa kwa phase, kwa awamu. Sasa hivi sisi Makambako tuliwekwa awamu ya tatu. Awamu ya kwanza wameshajengewa, Awamu ya pili wanajenga.
Muda mheshimiwa, muda mheshimiwa,
La.
malizie. Maswali kwa mheshimiwa. Swali la kwanza tupate kule mwishoni.
Wewe huyo kuna mtu alinyosha mkono, dada huyo hapo. Basi mwingine nyosha. Swala la kwanza, swala la kwanza. Lete mic hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Godfrey Boniface Nyagenda alimaarufu kama Roxy, ni mtayarishaji wa muziki. Naenda moja kwa moja kwenye swali kwamba kitengo cha muziki katika halmashauri yetu ya Makambako kuna wasanii wengi sana ambao kuna kipindi wanaitwa ni wahuni, kuna muda wanaitwa ni waburudishaji. Sasa nilikuwa nataka niulize swali. Wewe mtiania mgombea, utawafanyia nini wasanii wa muziki ikiwa wachezaji tu wa mpira ndio wanaopewa kipaumbele kwamba watatengenezewa ligi na wengine na vitu vingine vingi, na ishu ya hao wasanii wanahitaji kuwa na tuzo mbalimbali ili kuweza kukuza vipaji vyao na sometimes kupewa elimu kwa ajili ya kuendeleza kipaji chao. Maana kuna muda tunaambiwa kwamba tunatakiwa tuwe na vitambulisho BASATA na vitu vingine kwa ajili ya kuwekwa kwenye mfumo wa ulipa kodi. Kwa wewe kama mgombea unatufanyia nini wasanii?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Sanaa ni ajira, sanaa ni maisha. Tumeona watu huko duniani na Tanzania wakinufaika kwa sanaa. Wapo wakina Diamond, wapo wengi sana, na hapa tuna wakina Don Lee na wengineo. Ni vijana wetu wanafanya mziki na wanafanikiwa kupitia huo mziki kwa shida kubwa. Ni swala la kujua. Kwanza mimi ni kijana mwenzao, na mimi napenda mziki. Tutaweka utaratibu, na kwa sababu mwandaaji upo, naamini hata studio ya vijana kuandalia, si ajabu umehangaika kuitengeneza kiajabu ajabu. Niaminini, tutengeneze studio yetu, tutengeneze mfumo wa vijana kunufaika kwa kuwashirikisha hata wasanii hao wakubwa huko, waje hapa kesho. Don Lee afanye nini na mtu kama Diamond, huo wimbo utatembea utatembea na wengineo. Mniamini, tufanye mambo na hivi vitu, wala msisubiri subiri. Tukifanikiwa kesho mkatiki vizuri, njooni tukae tuanze mipango ya kwenda mbele. Lakini kwenye hilo nimezungumza sanaa na michezo kwa ujumla. Kwenye michezo kwa ujumla, sio mchezo mmoja. Nyinyi mnajua kila mwaka Tanzania inapeleka wana michezo mbalimbali huko duniani, wanariadha, watu wa volleyball, watu wa basket, watu wa football, watu wa michezo mbalimbali kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na michezo mingine. Tukiweka utaratibu mzuri na Makambako, tutakuwa sehemu ya kutoa vijana kwenda huko. Kwenye michezo pia kuna pesa, tusiache pesa ipite bure. Lazima tupambane ili kuhakikisha pesa yoyote inaleta matokeo kwa wana Makambako wetu. Lakini tusiishie hapo. Michezo inahitaji maji, uongo kweli? Na hapa nilikuwa naelezea kuhusu mradi wa maji, nimalizie sasa kwa sababu ni swali kwamba kwa sababu michezo inahitaji maji na maisha yanahitaji maji. Kwenye hili la maji nimesema miaka mitatu. Tumeelewana jamani? Miaka mitatu imeshindwa kumaliza changamoto ya maji. Tumeishia 35%. Tumeambiwa mwezi wa 12 tutakunywa maji, wakati bado 65%. Hamna anayebeza wala kukataa. Serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta bilioni 43. Jamani, bilioni 43 ziko hapa. Mwaka wa tatu watu hawanywi maji, alafu tunasema eti unajua unajua unajua.
Juzi amekuja waziri wa maji hapa, amesema pale, ameshangaa kama hapa tuna viongozi, kwa sababu mradi umekaa, hata injinia aliyokuwa anasimamia kumbe sio injinia. Alipohojiwa juzi kaanguka eti kajifanya amezimia. Wote mmeona, maana yake hamna usimamizi. Nani anatuwakilisha sisi kusimamia haya? Kama tunaye, haya hayawezi kutokea. Kwa hiyo ni lazima tujue tuna wajibu wa kuhangaika na kumsaidia hata rais mwenyewe kuhakikisha fedha anayoitoa huku inatafsiri utatuzi wa changamoto za wananchi. Hatuwezi kuchezea hizo fedha tukaziacha kienyeji alafu tukataka kumhamishia lawama rais wakati rais kashatimiza wajibu wake. Hapa mwakilishi, wewe kwa sehemu yako umefanya nini? Hilo ndio jambo la msingi. Lakini ndugu zangu, nilikuwa nasema kwenye soko pamoja na stendi tuna mradi wa TACTIC ambao mradi wa TACTIC ulikuwa na awamu tatu. Awamu ya kwanza imeanza miaka mitatu iliyopita. Wapo watu masoko wameshaanza kutumia na stendi wanazitumia. Mnajua kwa nini sisi hatukuwekwa kwenye awamu ya kwanza, tuko awamu ya tatu? Kwa sababu sisi tunahubiri, tuna mabii na mabii. Ukishasema una mabii na mabii, nani anakufikiria kwamba wewe una uhitaji? Wana wenye uhitaji wanalia, wanasikilizwa, wanahudumiwa. Tusipo ikataa hii laana ya kututangaza tuna pesa wakati tuna mahitaji, tutaendelea kupiga mark time. Lazima tuwe na uchungu. Watu wana changamoto. Stendi pale, mvua ikinyesha shida. Sasa hivi kiangazi, vumbi shida. Soko, wamama wako pale wanapanga mchana bidhaa chini. Kwenye wilaya ambayo ina mbao tumezianika kila mahali. Mbunge unashindwa kutoa milioni 6 kutengeneza vimeza vya wakina mama wasivunje migongo kila saa nainama kuuza nyanya, kuuza bidhaa. Hatutendi haki. Ukiwa kiongozi lazima ujue una wajibu na wale waliokupa dhamana. Sio wajibu kuangalia wewe unaendaje mbele, wananchi wawe nyuma. Wewe mtukufu, wananchi wawe vitwani. Hapana. Lazima tujue tuna wajibu wa kuhudumia wananchi, na wajibu huo hauna lele mama. Sio wajibu wa mzaa. Mkifanya makosa mkafikiria mnafanya makosa kwa sababu mnamkomoa fulani, tutapiga mark time, tutajichelewesha, tutajikwamisha. Tuna wajibu huo, niaminini.
Swali la pili. Tupate hapo. Swali la pili. Kwa mic moja kwa moja.
Asanteni kwa majina, naitwa Isa Boniface Mayovela, kwa jina la maarufu naitwa DJ Isa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeongozana wote, tupo kwenye sanaa. Swali langu ni moja. Daniel Chongolo, mimi sikujui hapa. Na kujua tangia huko katibu, na kujua tangia huko mkoa huko chini ni Songwe sijui. Yeah. Lakini mimi swali langu najiuliza, sio la kupinga, hapana. Kwa nini umeacha uongozi, ulikuwa katibu ukaja ukawa mkuu wa mkoa? Kwa nini umeviacha hivi umekuja kwenye hii unataka tufanyie nini? Ndio swali langu. Sio kwamba nakubeza, mimi nasikiliza speech, nauliza swali. Ndio maana leo sasa sijamuuliza swali kwa sababu sina swali. Nauliza swali kwa maana ya kujenga imeisha.
Nawashukuru sana. Ungekuwa na mtu hapa na 10,000 ningemwomba ampatie. Ukauliza swali zuri sana. Ndugu zangu, mimi ni kweli nimekuwa mkuu wa wilaya Longido na Kinondoni, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nikatoka hapo nikapewa ukatibu mkuu nikiwa kijana mdogo kabisa, chini ya miaka 40. Nimetoka hapo nimepewa ukuu wa mkoa, nimeacha ukuu wa mkoa, nimerudi nyumbani. Kwa nini nimerudi nyumbani? Kwa sababu rekodi zinaonyesha mara nyingi sisi tukistaafu ni mabingwa wa kulalamika tukirudi nyumbani mambo yanapokuwa yako sawa. Mimi ambaye nimepewa dhamana kwa heshima kubwa na nchi hii, nimefanya kazi na Mzee Mkapa, nimefanya kazi na Rais Kikwete, nimefanya kazi na Rais Magufuli marehemu, nimefanya kazi na Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi na miaka 46.
Nasubiri nini kurudi nyumbani kwa exposure niliyopata, fursa ambayo Mwenyezi Mungu amenipendelea kuja kuhangaika kutatua changamoto za nyumbani, ili nikistaafu nisiwe mlalamikaji, nikae na wenzangu na mimi nikiwa nasema hiki nimechangia, hiki nimechangia. Sitakuwa mtu wa kusema eti darasa hili nimejenga, darasa hili nimejenga. Anachosema kimejengwa hayo madarasa ni mfuko wa jimbo. Sasa kama mfuko wa jimbo umejenga, kwa nini ututangazie? Mfuko wa jimbo ni pesa ya serikali. Fedha ya serikali ikijenga ni fedha ya serikali. Ni lazima tujue tunachotaka. Baada ya madarasa vijana wanataka ajira. Niambieni, watu wangapi hapa Mwembetogwa wamechukuliwa kupewa ajira kwa miaka 15? Mimi nikiwa huko ulikouliza, nikiwa mkuu wa mkoa, nikiwa wapi, hapa ndani ya mwaka huu tu nimefanikisha vijana 94 wamepata ajira hapa, na Mwembetogwa wapo wawili. Tunataka hivyo kwa sababu fursa hazisubiriwi mkononi, hazigawiwi kama zawadi. Fursa zinapiganiwa. Ukituma mtu ambaye hajakaa sawa sawa, ambaye hafikirii kwamba ana wajibu na wananchi waliompa dhamana, ambaye anafikiria yeye ana wajibu kwa ajili yake, tutasimama kwa muda mrefu. Ni kweli Makambako imebadilika, lakini hii sio kasi tunayotaka ya mabadiliko. Tunataka kasi zaidi. Leo tunataka tuone Makambako ikifanana na maeneo mengi mengine, tukiwa na maji ya uhakika, tukiwa na umeme wa uhakika, tukiwa na uhakika wa nini, wa miundombinu ya barabara na mambo mengine. Na ngoja niwaambieni, mimi nimefanya kazi miaka 20 sasa na kidogo, nimerudi nyumbani, nimejiweka vizuri. Ndio maana nataka kuwakilisha wananchi wa nyumbani. Niwahakikishie kwenye hili la miundombinu hili, eti kelele barabara hii haijachongwa huku, mashimo, maandaki, tutakuwa na greda letu hapa. Mbunge ataweka mambo, liwepo greda hapa. Yaani wenye viti wa serikali akiwemo mzee wa briefcase, mwenyekiti wa chama na wengineo, wanabeba briefcase kwenda kujadili, greda lipo. Sasa tunaweka zamu, litakuwepo kata ya Mwembetogwa kwa siku ngapi? Kwa sababu tunataka lipitie huku, lipitie kule, lipitie huku. Wanamwambia diwani. Tukipata diwani mzuri anayejitambua, tunamwambia diwani ananiletea mimi, mheshimiwa mbunge, tumeweka siku 6. Hivi mbunge kama mimi nakosa mafuta? Sinawamwagia mafuta. Greda linafanya kazi, tunamaliza. TARURA ni mainjinia walioajiriwa na serikali, watafanya kazi za kushauri kitaalamu na kusimamia barabara zichongwe vizuri. Ndio kazi ya mbunge. Hata ukirudi mara ya pili hivi unafika hapa, wala utumii nguvu. Jamani, nimefanya sijafanya? Umefanya, nirudie nisirudie? Mitano tena, si una raha?
Swala la tatu, swala la tatu. Hapo hapo.
Asante ndugu mgombea, kwa majina naitwa Shamimu Abubakari Masasi, ni mkazi wa Mwembetogwa. Swali kwako kiongozi mheshimiwa, nashukuru umetangulia kusema kwamba wewe ni kijana mwenzetu. Nashukuru kwa hilo na kunukuu. Huku tuko vijana wengi wengi mno. Je, unatuahidi nini vijana? Kwa sababu wewe umetoka huku kwetu, kuna kijana msomi, kuna kijana asiye msomi. Je, unatuahidi nini kuhusu fursa za vijana? Asante.
Mimi nikushukuru sana binti kwa swali zuri sana. Ndugu zangu, nasema Makambako ni hub, ni kitovu cha nyanda za juu kusini, na fursa za vijana, tuanze na wasomi. Serikali kila mwaka inatangaza nafasi nyingi sana. Nimesoma ilani hii, niwakumbushe kwa kunataka nafasi sasa, situambie miaka 5 ijayo utatufanyia nini, si ndio jamani? Hii mkuu wa mwaka 2025. Na kingine kinasema miradi itakayotekelezwa katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30. Ndugu zangu, kwenye ilani hii Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 imeagizwa tutaposhinda ihakikishe inatengeneza fursa za ajira milioni 8. Milioni 8 ndio agizo la Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye hizo ajira tukikaa kienyeji zitakuwa zinapita, tunazisikia tu. Tutasikia mtu yuko Songea amepata, mtu yuko hapa kwenye kitovu cha kukatia kwenda Songea kakosa. Kwa nini? Nawapa mfano. Mwaka huu serikali ilitangaza nafasi za ajira ya ualimu 12,000 na ikatangaza ualimu maalum 1,000 na kidogo, jumla 13,000. Ikatangaza nafasi ya wahudumu wa afya nafasi 9,000. Ukichukua 9,000 ukajumlisha na 13,000 jumla ngapi? 20 na ngapi? 22. Imetangaza nafasi za huduma ikiwemo TRA, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na taasisi nyingine, nafasi 4,300. Ukiongeza jumla ngapi? 26,300, si ndio? Nchi hii ina mikoa au bara tuna mikoa mingapi Tanzania bara? 26, si ndio? Tuna mikoa 26. Kwenye mikoa 26 tukichukua ajira 26,000 ni sawa na kila mkoa ajira ngapi? Mkoa wa Njombe una halmashauri ngapi? 6. 6. Ukichukua 1,000 ukagawanya kwa 6 ni ngapi? 1,160. Makambako mmepata ajira 160. Ah bwana, haitapatikana. Haiwezekani. Sikilizeni, naomba nisikilizeni, tulieni.
Kikao kitulie, tutulie, tutulie, tulieni.
Hiyo ndio mambo ya hesabu. Lakini sababu kubwa ni nini? Mwakilishi. Kwa sababu keki ni moja. Tukilala sisi wanapata zote wengine, sisi zitapita. Ndugu zangu, wazazi wanatusomesha, wametusomesha kwa shida kubwa sana sana. Wapo wazazi wameuza mpaka marunguru, hayarudi ili mtoto asome. Mtoto karudi, lunguru limeuzwa, hamna pa kulima, na yeye hana msaada tena, anamtegemea mzazi. Sisi ni wazazi. Tukikaa kienyeji tukafikiri tunatengeneza baraka ya ufahari wa mtu, laana inarudi kwetu, kwa sababu wale watoto na wajukuu zao watoishi maisha ya shida, chanzo kitakuwa ni sisi. Niwaombe sana, tusichukulie hili jambo la mzaha kwa vijana wetu waliosoma. Pelekeni mtu sahihi anayejua na mwenye msuli wa kupambania haya mambo. Kule bungeni tuko kwenye hiyo keki. Tusipopeleka mtu mwenye msuli tutapiga mark time. Twende kwenye vijana ambao wameishia darasa la 7, form 4 na form 6. Kwenye eneo hili la vijana walioishia darasa la 7, form 4 na form 6, nimefanya majaribio na nimeanza na kata ya Mji Mwema. Lazima kwenye maendeleo uanze kujifunza. Niliwachukua vijana 6 nikawapeleka chuo cha udereva. Wamemaliza mafunzo, nimefuatilia leseni, wamepata leseni. Kumbe ni jambo rahisi mno. Nikiwa mbunge, kila kata tutahakikisha tunachukua vijana 20 20 kwa mwaka ili tuwapeleke kujitengenezea fursa hiyo. Lakini ili hiyo fursa iwe endelevu, tumetafuta chuo cha usafirishaji Tanzania, chuo kikuu cha usafirishaji kinaitwa NIT. Tumeomba na kukubaliwa, wamekubali kuja kujenga branch Makambako. Kwa hiyo tutakuwa na chuo cha Mwalimu Nyerere, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, na tutakuwa na chuo kikuu cha usafirishaji NIT. Tukipata hivyo vyuo viwili, vyote vitajengwa msitu wa jeshi pale. Vikijengwa hivyo vyuo viwili, fursa ya kwanza, vijana zaidi ya 1000 watakuwa wanakuja hapa kusoma. Mabweni hakuna, watakaa kwenye nyumba za nani? Leo vyumba bei chini, wakikaa huko bei itapanda haitapanda? Watakula kwa nani? Watapata usafiri wa nani? Watanunua bidhaa kwenye maduka ya nani? Mzunguko utakuwa utabakia vile vile. Mnaamuaje? Nigombeni aje?
Naomba kura, naomba kura mheshimiwa.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, Ya mkeka niliyobeti, wajibu wangu ni nini? Nimpokee niende na jembe wapi?